Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naitwa Damas David Mwaipaja, lakini almaarufu ni Damas Mwaipaja. Leo nimekuletea maana halisi ya mfanyakazi wa ndani au house girl, lakini pia wengine wanamuita yaya, wengine wanasema beki tatu. Nataka ujue maana halisi au siri iliyoko ndani ya huyo msaidizi, maana wengi sana wamepata changamoto kubwa sana kupitia mfanyakazi wa ndani, house girl, yaya au beki tatu. Kwanza neno msaidizi kama msaidizi, manake ni mtu anayefanya kazi za mtu mwingine. Mtu anayefanya kazi za mtu mwingine. Sasa unapozungumzia mtu anayefanya kazi za mtu mwingine, manake kibiblia katika Mwanzo mlango ule wa 2 mstari wa 18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo kwa maana hiyo swala la msaidizi ni yule ambaye unafanana naye. Kwa hiyo kama ni ofisini, ndio maana unaona maofisini wanazingatia sana swala la vyeti, kwamba lazima anataka katika kazi yake yule msimamizi ambaye atakuwa badala yake ni lazima awe na elimu kama yeye. Kwa hiyo msaidizi ni lazima awe wa kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposema mfanyakazi wa ndani, manake dada wa ndani yule ni msaidizi wa ndani, manake anayefanya kazi za mtu mwingine, kwa sababu katika ndoa mwanaume ana majukumu yake na mwanamke ana majukumu yake. Sasa majukumu ni kazi au mambo ambayo ni lazima yafanyike, ambayo hayakuepeki, ni lazima uyatimize. Kwa mfano tunaona baba, yeye kazi yake ni lazima kuhakikisha familia yake inakuwa salama, inakula, inavaa, basi inakuwa kwenye mazingira mazuri. Lakini majukumu ya mama kwenye familia manake ni kuhakikisha vile ambavyo anavileta baba, yeye avisimamie, vikae salama, visiharibike. Yani yeye ni mtunzaji wa kila kitu. Maanake ukija kwenye watoto, basi hakikisha watoto wana furaha, chakula kikiletwa yeye atapika, vitu vyote vya nyumbani pale, mazingira yote yakae vizuri. Sasa swala la mke manake hadi nyumba lazima iwe salama. Kwa hiyo maandalizi ya ndani yote yanamtegemea mwanamke. Kwa hiyo unapokuja sasa kutafuta msaidizi wa ndani, manake sasa unatafuta mfanyakazi ambaye atafanya kazi za mwanamke. Kama tulivyosema, msaidizi ni mtu anayefanya kazi za mtu mwingine, manake atafanya kazi ambazo mwanamke au mke inatakiwa afanye, atafanya huyo msaidizi. Kwa maana hiyo, kama mke ana majukumu ya ndani yote, basi atafanya huyu msaidizi ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Lakini kama kuna kazi sebreni ndani, yani nyumba nzima mpaka chumbani, manake kazi zote anazozifanya mama mpaka huyu atazifanya. Nini? Ni yule mtu wa kufanana na yule msaidizi. Mungu alikuwa na kusudi sana alipomwandalia Adamu msaidizi, manake ataka msaidizi wa kufanana na Adamu, ambaye kazi zote ambazo itakiwa azifanye Adamu naye huyu atazifanya, ambazo zingine atapungukiwa, basi huyu amsaidie kumkamilisha Adamu. Kwa maana hiyo, unapotafuta sasa mwanamke naye imekuja idea, wanawake nao wanatafuta wasaidizi, ambao hii sasa sio kibibilia, na ndio maana huwa linatutesa sana. Sasa unapotafuta msaidizi, manake wewe mwanamke, huyo msaidizi unatafuta ni wa kufanana na wewe. Kwa hiyo kama mwanaume anakupenda wewe, manake hata huyo mfanyakazi wako atampenda. Kwa sababu nini? Ni wa kufanana na wewe. Ni kazi sana kunielewa hapo, ila ukiwa makini unaweza kunielewa kwamba kumbe unapotafuta mfanyakazi wa ndani, zile kazi zote unazozifanya mpaka zile za chumbani, yani manake mambo ya faragha ya mumeo, Naye atazifanya. Ndio maana unaona wanawake wengi wakishakuwa na mfanyakazi, basi hadi kazi za nyumbani anamwachia, kazi za ndani anamwachia, kumwandaa mume wake anamwachia, kila kitu. Sasa kumbe hiyo ni roho kamili ambayo ipo tangia uumbaji. Tangia uumbaji. Unapotafuta mfanyakazi wa ndani, unatafuta manake mke mwenzako. Twende kibibilia zaidi ili unielewe, kibibilia zaidi ili unielewe. Mwanzo 16 mstari wa pili nasema, Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Kwa hiyo ukiendelea kusoma pale mbele utagundua kwamba Sarai ameshamruhusu sasa mume wake kwamba aingie kwa mjakazi wake, yani msaidizi wake, yani kwa beki tatu, kwa yaya, azae naye yule mtoto atakuwa mtoto wa kwenye ile familia. Lakini pia ukija Mwanzo 24 mstari wa 59, neno la Mungu linasema, ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Sasa hii ni habari ya Ibrahimu amemtuma mtumishi wake ili akamtafutie mtoto wake Isaka mke. Sasa alivyoenda kule amempata, ndipo wanavyomwandaa yule mwanamke sasa wanampa na yaya mjakazi wake. Manake wenzetu zamani anapoolewa anaandaliwa na mtu ambaye atakuwa anamsaidia kwa majukumu ya ndani, anapoferi huyu anamsaidia. Kwa walikuwa wanasaidiana mpaka kuongeza watoto, mpaka kuongeza familia. Ndio maana wenzetu wa zamani walikuwa na watoto wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mwanzo 30, Mwanzo 30 ukianzia mstari ule wa kwanza wewe utasoma mpaka ule wa 12, lakini mimi nitasoma mistari hii miwili au mitatu. Inasema, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nitapata uzao kwa yeye. Mstari wa 4 anasema, basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe, Yakobo akaingia kwake. Umeona sasa, mtu wa Mungu, kwamba swala hili la mjakazi linatesa sana watu. Watu wamenyang'anywa ndoa zao na wajakazi wao. Sasa kumbe ungekuwa unafahamu kibibilia, manake hata unapotafuta mjakazi wa ndani unafahamu kabisa kwamba naenda kutafuta mke mwenza, usingetafuta. Lakini kwa sababu ni kutokana saa ingine na uvivu wa kazi, saa ingine na majukumu kwamba yamekubana, unaamua kutafuta mjakazi bila kujua kwamba unayemtafuta ni mke mwenza. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari hili. Lakini kama kuna mahali hujaelewa ama una tatizo tayari hilo limekukumba, basi unaweza ukanitafuta kwa ushauri zaidi. Facebook Damas Mwaipaja, lakini Instagram Damas Mwaipaja, lakini WhatsApp unaweza ukanitafuta kwa namba 0765708729, 0765708729. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema.
Usisahau kusubscribe. Utaona maandishi mekundu yako hapo chini, unagusa hayo maandishi, utagusa kengele ili sasa kila napoleta ujumbe wa namna yoyote ile au napoleta nyimbo uwe wa kwanza kuzipata.